Ukiokoka, Mungu ameahidi in the new covenant, anasahau kama ulikuwa mwizi, anasahau wizi wako, anakusamehe wote na anausahau. Bwana asifiwe. Haleluya. Wachana na watu wenye wanatakaga kukwama pale. Unajua alikuwa mwizi. Hiyo ni mwizi wa kale. Biblia inasema aliye ndani ya Kristo ni kiumbe ya kale yamepita. Mungu sasa anatuhesabu according to the Corinthians chapter 5 verse 17 second, ya kwamba anyone who is in Christ the new creation, yeyote aliye ndani ya Kristo ni kiumbe anakuhesabu ya kwamba hujawahi tenda dhambi. Bwana asifiwe. Na wewe ukiokoka na ukijua hivyo, usirudi kwa dhambi. Etiguo? Usirudi kwa dhambi. Ulikuwa mzinzi, umeokoka in the new covenant. Biblia inasema nitasamehe na nitasahau dhambi zao. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua kusamehe, kwa nini we gain forgiveness? How do we gain forgiveness? Tuna gain forgiveness wakati tuna gain forgiveness through believing. Tunaamini Mungu ametoa Yesu kama dhabihu ya kuokolewa na ukombozi wetu. Tunapomwamini, hiyo damu ndio inaondoa dhambi. Mungu anapotazama damu ya Yesu juu yetu, dhambi zetu anazisahau. Anakumbuka mateso ya mwanawe kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Anasahau dhambi zetu. Sasa tunafaa tujiulize, kwa nini mtu husamehe? Mtu husamehe kwa nini? By the way, mtu anasamehe mtu kwa nini? Simple answer. Mtu huwa anasamehe maana anasikia amekose. Mundu arekagira tondũ nĩaraigua nĩahĩtĩirio. Mwathani arogocwo. By the way, ũngĩkorwo ndũraigua nĩ ũhĩtĩirio ndũngĩhota kũrekera. Ni sawa sawa? Ngai witũ arogocwo. Hamwe na ũguo, mtu huwa anasamehe maana amekosewa na hataki kuendelea kubeba mzigo. Sasa Mungu aliona ni amebeba mzigo sana wa dhambi. Mnakumbuka Yesu akisema, akiwaambia Waisraeli, akawaambia msipoimba mawe itai, si ndio? Si ndio? Na ninaonaga wakati mwingine watu wanasema ya kwamba simameni tuimbe, maana tusipoimba mawe itai. Hiyo si kweli. Tusipoimba hakuna mambo mawe ingine inaimba. Sisi ndio tulikuwa mawe. Niliwaambia Sunday ya kwamba kwa kuletwa katika wokovu kama Wakikuyu, kama Wabaluhya, kama Wakisii, kama Wakalenjin, kama Wasomali, kuletwa kwa wokovu, sisi ndio Yesu alikuwa tulikuwa mbele za Bwana, tulikuwa mawe yaliyo mafu, yaliyo ku mataifa. Watu walikuwa wamoja tu, the nation of Israel. Ndiposa Yesu anasema, anawaambia Waisraeli, maana ni vizuri kushika vitu nne. Muktadha. Si mnajua muktadha wenye mko high school, wenye mmesoma secondary. Muktadha ni kitu inasimamia, hiyo neno inasimamia kwa nini mtu alisema hivyo, wakati upi, kwa sababu gani, na kwa kina nani. Sasa Yesu alisema huo msemo kwa Waisraeli wakati alikuwa anataka kuanza kuhubiri Injili, anataka wasikie, akikusudia wajue ya kwamba sio hao tu watakuwa watu wa Mungu mbele ya agano lake, sio hao tu. Maana walijiamini sana na waliamini hao wengine wote si watu, na ilikuwa hivyo hata mbele za Bwana. Na ndiposa unaona wakati Mungu anawapeleka wana wa Israeli Canaan, anaua Wajebusi, anaua Wahivi, anaua Wakanani, mpaka anaona aliacha Waamaleki, anaambia Sauli awarudie, na wanakosana, anapobakisha mfalme na wale watu wachache. Haleluya. Na ile wimbo tunaimba, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo, ilikuwa imeandaliwa sisi wenye hatukuwa katika ufalme wa Mungu. Sisi ambao tulikuwa Wakikuyu waliamini Mungu wao, Waluhya waliamini Jehova wao, Wakalenjin, Wakisii waliamini Mungu wao. Hao ndio hiyo jiwe ilikuwa inaandaliwa kando na kuingia katika agano jipya kwa Yesu. Tunapoingia kwenye agano la Yesu, Mungu anaondoa hiyo ghadhabu, hiyo jiwe, hiyo vita na mauti yote. Bwana Yesu asifiwe sifa. Na ndio nilikasema hii ndio agano best.
ya mtu yeyote ako hii dunia, awe nani ama nani. The new covenant is the covenant of life. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya hii agano, mimi mwenye nilikuwa mawe iliyokuwa imekufa, niko uhai. Leo ninaweza simama na niimbe kama mawe yaliyo hai. Ndiposa Petro anapowanenea Waisraeli ama watu, anawaambia kueni amerire kura kura aria baba ta mwi mahiga memuo. Mwathani arogocwo. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ mahiga memuo. Kĩrĩa tũrabatara nĩ kwĩrirĩria kiugo kĩa Ngai o hĩndĩ, tondũ nĩrĩo iria rĩa kĩroho. Mwathani aroneneha. Sasa Mungu ametuondolea ghadhabu yake, ametuondolea hasira zake, amejiondolea mzigo ili sisi tuwe na ushirika na ye. Ni vizuri kukueleza, unapokuwa na mtu uko na chuki na yeye, uiguaga utukanĩirwo, uiguaga wĩna kĩndũ gĩgĩcambio na thĩinĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũndũ agĩtetera, mtu akijitetea kuhusu fulani nĩ acambagia hanini, ĩtiguo? Ĩtiguo? Nĩgetha ũprove we ndũrarĩ na mathĩna nĩwe ũrakũhĩtĩirie rĩ, ndwĩtetagĩra na ũkaruta njaga ya mũndũ ũcio. Harĩ gwĩtetera kũu rĩ, nĩ gĩcambio. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu Ngai onire hatirĩ bata wa gwĩtetera. Andũ aya reke ndĩmarehere kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩkweheria me ndige gũtindaga ngĩtetera. Na nĩ ũĩ, wakati unajitetea, wakati mwingine unakuwa hauna amani, hauna furaha, hautoshereki. Unakuta hata utulii. Huyu mtu hata akifanya kitu kizuri aje unaona, tiri unikieka. Kwa nini? Maana umekosewa. Nĩtiguo? Kaĩ inyuĩ mũtahĩtagĩrio? Nĩtiguo? Hĩndĩ ĩrĩa wahĩtĩrio nĩ mũndũ rĩ, ona angĩkũhe kĩ nĩ wonaga ta Ngai witũ arogocwo. Ndio ona mũndũ no akũhĩtĩrie arabu anakuletea keki. Ukona ĩno ĩti ya kũndoga. Rĩu ndarenda kũnjĩka ũru. Ĩtiguo? Tondũ uko ndani umebeba mawazo, umebeba mzigo, umebeba ubaya na ghadhabu, hasira.